Nabi, of course, kwa ambacho tumekiona Yanga, it seems hapendelei mshambuliaji wa aina ya Makambo. Makambo ni mshambuliaji ambaye ni wa tofauti na Mayele.
Ndio.
Makambo yeye ni target man per se, target man wa kizamani yule ambaye ili afunge anahitaji idadi kubwa ya krosi kutoka kwenye wing zote mbili, kutoka kwa winga, kutoka kwa fullback, lakini anahitaji pia mazingira ambayo timu inashambulia na watu wengi ili yeye hiyo ipunguze attention ya mabeki kwake.
Yes.
Sasa Nabi, it seems yeye anapenda mtu kama Mayele, mshambuliaji ambaye yuko mobile, mwepesi, anaweza akacheza vizuri kama second striker, anaweza akatokea vizuri pembeni. And you get a feeling kwamba mtu kama Phiri huyu angefaa vizuri sana na Nabi.
Yes. Na Nabi.
Mshambuliaji labda mtu kama Kipre Tchetche angefea vizuri sana kwa Nabi.
Yeah.
Emmanuel Okwi angefea vizuri kwa Nabi.
Yes.
Mtu kama Didier Fortune Kavumbagu angefea vizuri kwa Nabi kwa sababu
Kavumbagu, naam. Taja watu wa maana sana wakati wao hao.
umeelewa, na hawa ni watu ambao yani sio washambuliaji wa kusimama.
Yes.
Na obviously Nabi asingempenda Hamisi Kiiza Diego, asingempenda Hamisi Tambwe, Perhaps labda atompenda mtu kama John Bocco.
Naam. Yes. Yeah.
Kwa maana kwamba makocha wana falsafa zao vichwani, na kwa sababu hiyo wana wachezaji ambao wanaendana na hizo falsafa. Sasa Makambo, it seems ni mchezaji ambaye ana uwezo, lakini mazingira ambayo anayataka yeye ili afanikiwe, Nabi hawezi kuyatengeneza kwenye timu, na ndio maana at the end of the day hamchezeshi. Sasa of course unaweza ukamlaumu Nabi kwamba wewe kama kocha, kwa sababu unajua, kwa maoni yangu mimi, kuna watu wengine wanahisi kwamba kwenye mpira kocha inabidi uadapt kwa wachezaji na sio wachezaji uadapt kwa kocha.
Kwa kocha.
Kwa maoni yangu mimi naamini wote wawili mnatakiwa mkutane katikati, yani mcompromise.
Mwelewane.
Kwa sababu wewe kama kocha unatakiwa uwe na mbinu mbadala kama ambavyo wewe mchezaji pia unatakiwa uwe na variety katika uchezaji wako, sio uwe, kwa mfano, off the record tulikuwa na mjadala kuhusu viungo pia.
Yes.
These days ni ngumu kukuta kiungo ambaye wewe ni kiungo ambaye unasifika kwa kukaba tu kama alivyokuwa labda mtu kama Claude Makelele, kwa sababu Claude Makelele alikuwa na uwezo mkubwa wa kukaba, Wa kukaba na vitu vingine alikuwa anafanya kawaida kawaida, pasi atatoa square kwa mtu aliyeko karibu.
Wa kukaba.
Yes. Siku hizi unatakiwa mtu ambaye kama Kante kwamba unaweza ukacheza semi defensive midfield na semi box to box, yani unazichanganya kwamba wewe unaweza ukampokonya mtu mpira alafu wewe ukaanzisha move, sio jambo la kukaba peke yake. Sasa kwa minajili hiyo Nabi anastahili lawama to some extent, kwa nini Makambo hachezi na kwa nini hajafanikiwa labda kumbadilisha na akawa na hiyo dimension ambayo yeye anaitaka.
Katika.